Kuna watu mpaka leo wanashindwa kutumia mtandao wa Twitter. Je, hilo unalijua? Ndiyo, inawezekana kwamba mpaka sasa hivi kuna watu huwa wanashindwa kutumia mtandao wa Twitter. Na tuko hapa kukuelimisha, na hayo ndio majukumu yetu ya kumfanya kila mtu ajue kutumia mitandao ya kijamii. Twitter ni mtandao wa social, yani tuseme ni mtandao wa kijamii kama vile Facebook. Lakini zana umelenga kwa watu ambao ni mashuhuri na watu waandishi wa habari na tovuti mbalimbali. Twitter inatumiwa kwa kuposti maneno madogo ambayo huwezi hutakiwi kuandika maneno mengi. Yaani mtandao wa kutoa taarifa kama taarifa za habari, vyombo vya habari, watu maarufu wanapenda sana kutumia Twitter. Kuna vitu ambavyo leo ningetaka nikuelekeze ambavyo ulikuwa huvijui. Ni inawezekana leo ndio ukajua. Kumbuka kuwa tunahitaji support yako, na support yako tunaielewa kweli umetupa support yako kwa kusubscribe kwenye channel yetu. Unapo subscribe kwenye channel yetu tunahakika kweli kazi tunaifanya inawafikia walengwa. Leo nitakufundisha mambo mbalimbali au vialama ambavyo vinapatikana kwenye Twitter. Kitu cha kwanza ambacho naenda kukufundisha ni vitu ambavyo huwa unawezaje kuposti kwenye Twitter. Kwa mfano, kwa Twitter kuna kitufe ambacho kinakuwa kama tuseme kwamba hiyo plus hapo aka ka blue ambayo kama kana bawa fulani hivi. Baadaye hapo ndo kitu ambacho tunatumia siku kupost Twitter. Ikiwa kwamba unatumia simu ni tofauti na kompyuta. Kwa hiyo hata simu vile vile nitakuwa nakuelekeza namna gani ya kupost Twitter. So unapotaka kupost Twitter ni kwamba unatumia kitufe fulani upande wako wa kulia, kuna kadude kanakuwa kana upande ni ka blue. Hapa nilikuwa natumia simu ya iPhone kama kabao, alafu kana alama ya plus. Kama hapo kale huko upande wa kushoto una click yako, ni kwamba ndipo kanakupa uwanja wa kuposti. So kama unavyoona hivyo ni kwamba hii ni step kwamba inakwambia what is happen. Kwa hiyo unapoangalia kwamba hapa ni sehemu ya kuweka picha, hapa sehemu ya kuweka emoji. Kwa hiyo hapo unapobonyeza unabonyeza sehemu ya kuweka picha. Sasa kwa mfano mimi nikitaka kuweka picha au video, kwa mfano hizi hapa, naweka hii hapo. Kwa hiyo ninapoweka hii video ni kwamba kila mtu atakuwa anaiona Twitter. Kwa hiyo ni mfano nikitaka kuongeza video nyingine, naweza nika click nikaongeza, naweza nikaongeza video nyingine.
Karibu katika chaneli yetu kwa mara nyingine.
So unaweza ukaona hizo video zimekuwa nyingi, ni tofauti na zamani. Kwa hiyo Twitter unaweza ukaposti mambo mengi kwa mkopo kwa wakati mmoja na ukayaposti kwa wakati mmoja. Sasa baada ya kuupload hii hapa nakwambia kwamba ni mfano unaweza ukaipa maneno, mfano tembelea channel ya T4B Skills kwa maarifa zaidi. So kama unavyoona unaweza ukaandika maneno haya katika ukurasa wako wa Twitter na hapo unaweza ukazipost. Mfano umeshaandika, na kumbuka kwamba kuna vile manyota na hashtag. Kwa mfano hashtag, kwa mfano unaweza ukamtaji mtu kwa kuweka at. Kwa mfano hivi, unapoweka hii at ni kwamba unamtaji mtu. So kwa kuweka hii hapa alama ya nyota ni kwamba unataka yani wampatanishe kitu. Kwa mfano mtu anataka kutafuta kwenye mtu akiandika vile Tanzania. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atasearch kuhusu Tanzania kwenye Twitter ataiona hii alama yako. Kwa hiyo inamsaidia kiurahisi. Aidha unaweza ukaandika channel yako, mtu yeyote ambaye ataiona hiyo channel yako inaweza ikamsaidia kirahisi. Kwa hiyo ndo maana ya haya hizo nyota na zile art kuzitumia. Kwa hiyo art unazitumia kwa kumtambulisha mtu. Kwa hiyo Twitter unaweza ukaupload picha nyingi nyingi, lakini ukazipost kwa mkupuo. Kwa mfano Na post hizi kwa mkupuo mimi. So tunaendelea na somo letu, ni kwamba tunaendelea na somo letu, niendelee kukuelimisha. So nataka nikufundishe vitu vimoja. Kwa mfano unaona hii Twitter hapa, hii hapo waga ni comment. So unapo comment, kwa hiyo watu wengi wanaona comment yako, na unapokuwa unataka kuonekana kwenye Twitter, jitahidi sana uwe una comment na kureply. Hii hapa ni kuretweet, yani ni wewe kile ambacho mtu amekitweet na unataka ukiweke kwako, ndio unaitwa kuretweet. Unaweza ukatweet. Hii hapa ni like. Kwa mfano umependa hii taarifa, unaweza ukaiclick ukalike. Na hii hapa inakuwa ni share. Kwa mfano unataka kushare kitu, kwa mfano una share hii tweet. Kwa mfano kama labda mimi hii mfano hapa nakutana na kigogo, anasema hatari sana. So kwa mfano sasa mimi nikitaka ni retweet hii hapa, naweza nikafanya hivi. Nika retweet na unaweza ukaongeza kama kigogo alio. Hii ni ya mtu mwingine, lakini na wewe unaweza ukaongeza. Unasema tajiji mfano, au unaweza kusema tu sana. So baada ya kuandika sana mimi na tweet hizo. So unaweza ukiangalia kwenye Twitter yangu utaikuta. Oh, mimi ndo huyu hapa. Yep. Kama unaweza ukiona sana. Wewe anasema hatari sana na mimi nasema sana. Kwa hiyo hapo ndo, hii ndo maana hii ya kuretweet. Yaani kuretweet ni pale unapoenda kuweka kwenye Twitter yako. Second, unapo comment. Kwa hiyo ujue kwamba unapo comment unaweza ukaandika mfano sana kwenye comment yako. Kwa hiyo hata comment inaenda kuonekana kule kwenye nani yako. Kwa mfano hii hapa nime reply sana. Kwa hiyo Twitter unapokuwa una reply na kucomment ndivyo account yako inavyokuwa inaenda inaonekana. Account yako inaenda inaonekana zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo ndio kunakuwa kuna umuhimu sana ku comment kwenye Twitter. Kwa hiyo hapo unapo like ni kwamba inakuwa kwenye list ambayo unapozilike. Vile vile unaweza ukaangalia hii post watu gani wameangalia, yani namna inavyotembea. Kwa hiyo hii inakusaidia sana wewe kujua kuhusu Twitter. Kwa hiyo naomba niishie hapo, nilikuwa nataka nikukumbushe hayo maneno ambayo unatakiwa yaweke katika akili yako. Hii hapa ni comment, hii hapa ni tweet, hii hapa ni like na hii hapa ni kushare. Kwa hiyo unapotaka kushare kitu ni kama vile kupost kitu ni vile unavyokuonyesha, na kushare kitu ni kama vile ninavyokuonyesha. Asante sana, karibu katika channel yetu ya T4B Skills Channel inayokupa maujanja mbalimbali.